Mimi naweka sacco 8K per month na si juu ya loan but for my retirement benefits. Utakufa mapema ukistaafu kama hauna savings, usidanganywe na huyu Masauti. So my name is Njogu, a land surveyor and a financial advisor. So sasa hapa one of my followers amekuja akasema yeye ana save 8K per month na yeye ana save for retirement na huwa save for loan. So lazima wadau ujue hivi, ukiingia in any institution ambao kama ni sacco ama money market fund ama Equity sacco, whatever unaingia, lazima ujue the theme, what is the theme. So kama unaingia sacco, lazima ujue kama wameoffer advantage ya wanaweza kupea loan, don't take advantage of that, kwa sababu tulisema kama una save, usisave kimalamala, always save with an objective. And once you have this objective, jua kwenye best objective yako inaweza wekwa. So kama hapa alikuwa na save 8K per month, yes, ni muhimu sana, but ajue this is not the best place ya kusave 8K per month. Kama angekuwa na save 8K per month kwa sacco, kama angekuwa kwa money market fund na yake ni ya retirement benefits, it would be better. Tena again, for somebody saving 8K per month inategemea kama ni loan anataka. Na loan tulisema kama kwa sacco lazima mkuwe mna save as a group, kwa sababu pale wakati unapewa ile loan you will be required to bring guarantors, na hawa guarantors lazima pia wakuwe wamefikisha ile pesa unataka. So ukisave 200K, the sacco ita expect that itakupea times 3. So ile 200K yake itaiweka kwa sacco, sasa ikupe 600 kama loan. Ikikupea 600 kama loan, lazima guarantor wako wamekuwa wamefikisha ile 600. So the 3 ama 4 guarantors haezi kuwa that wao they are total ati moja ako na 10K, mwingine ako na 10K na mwingine watatu ako na 10K. Hawa haezi qualify to be the guarantors. Lazima deposit zao ikuwe imefika, and that is why sacco the best, I always say, ni kama policemen ama teachers, the best kujoin. Sasa another thing ya savings, tulisema usisave kimalamala that wewe tu una save pesa zako. Ukisave pesa zako ujue lazima usave na which objective. So kama ni watoto wako, maybe una save juu watoto wako, kama ni education policy, usiende kukoniwa ati uingie zile ati mapolicy zenye unaambia uweke pesa for the next 12 years ili mature. No, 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 hizo ni scam. Ingia, unaweza ingia. Mimi I'm not paid either to advertise sacco ama money market fund. I'm just there as my community to guide them on what they should do. So kama una save, you save with an objective. Otherwise ukisave tu ati una save 8K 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 per month, ujue utaenda vyenye tumekuja hapa comment section ukatuambia umesave 8K per month, utaenda uambie yupatane na new girlfriend, alafu mwambie uwe una save 8K per month, alafu mwambie umesave the last 10 years. So afanye hesabu aone huyu jamaa amekuwa akisave 96K na for the last 10 years, so ako na 960, na hii 960 najua imegain kama 100K ama 200K hivi hivi interest ama interest ama ako ka benefit ka kuweka pesa. So atakupanga na utakuta umepangika. So that is why I'm saying anytime before you start saving, jua kwa nini una save and what is the best provision. So mwenye ana save 8K per month na hahitaji loan, I would advise uende in money market fund ama uende in money market fund juu utakuwa unaweza kuweka ile 8K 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 per month. Lakini kama kuna mtu mwingine mjanja wameshikana watano na wana saving 8K per month kwa sacco ni best juu haja yao ni kukopewa. So kwa sacco lazima huwezi kuwa kwa sacco na you're not taking advantage ya hiyo platform that wanaweza kukopea. Kwa money market fund interest yao ni kubwa kidogo, and that is why huwa wakopei mtu. So that is why I would advise wewe uende, lakini wenye wameshikana polisi watano ama watatu ama waalimu wakuje hapo wao wa save 8K wafikishe 200K, kila mtu akifikisha 200K wachukue 600K na waende wakisonga. So my name is Njogu, a land surveyor and a financial advisor. Hapa tuko Financial Literacy Class 101 in Njogu Surveyor's office. Thank you.